Ulifunga nini? Ulifunga nini? Ulishika nini? Ulishika nini? Ulishika nini? Ulishika nini? Eh? Ulishika nini? Ulishika nini? Ulifunga nini kwake? Ulifunga nini? Utaongea. Fire, ulifunga nini? Ulifunga nini? Ulifunga nini? Fire. Ulifunga nini? Umefunga nini? Umefunga nini kwake? Ongea haraka. Wacha kiburi. Ulifunga nini? Ulishika nini? Ulishika nini? Ulishika nini? Eh? Umeshika nini kwa maisha yake? Fire. Chomeka. Fire all over. Fire all over. Fire all over. Fire all over. Fire in the name of Jesus. Fire all over. Fire chomeka. Fire. Fire chomeka. Fire all over. Fire. Toka vifungo ya manabii. Toka haraka. Mlimuombea? Nyamaza. Mlimuombea? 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 Ha? Mlimuombea? Nyinyi manabii. Mlimuombea? Mkamwombea nini?
Nikamwambia.
Mkamwombea? Manabii wa uongo. Tangu lini mlimwombea lini?
Tulimwombea kitambo.
Kitambo. Akiwa msana.
Akiwa msichana,
Miaka ngapi? Akiwa miaka ngapi?
Akiwa anaimba vizuri huko shuleni.
Alikuwa anaimba vizuri.
Shuleni.
Aha.
Alafu tunaona akiimba neema inashuka na si tukamfunga.
Aya. Mliona akiimba neema inashuka.
Tukamfunga kabisa.
Isho ikono. Mkafunga. Alikuwa anaimba akiwa shuleni.
Watu akisimama hivi.
Akiwa shuleni. Mkamshika.
Tukamkamata anga yake tukasema huyu tutamharibu kabisa.
Mlikamata aje sasa?
Tulisikia sisi tulichukua vitu zake.
Vitu gani?
Tulikachukua hata mimi.
Mlilala naye? Mlifanya nini?
Tulichukua nguo zake.
Nyinyi wahubiri wa uongo? Manabii. Nguo gani?
Tukachukua suruali yake.
Suruali.
Tukamfunga. Tukamwambia hata ndoa hata waipata.
Mlichukua nguo ya ndani. Akiwa wapi sasa?
Akiwa huko nyumbani.
Mlichukulia wapi? Mlichukulia wapi?
Tulitumana.
Mlitumana. Manabii wa uongo. Wa zamani.
Wa zamani.
Akiwa klasi ngapi?
Akiwa class 8.
Class 8. Alikuwa anaimba mzuri sana.
Sana, alikuwa na sauti mzuri.
Kila kitu mkaiba.
Akisimama hivi, watu walikuwa nasema huyu. Huyu msichana ni mzuri, alafu wakasema huyu anaimba kama Rose Muhando, huyu tutamfunga huyu.
Mlishikana manabii wangapi?
Tulishikana manabii watatu.
Mlishikana watatu. Na sasa mko hai wote ama mlikufa?
Sisi.
Mko hai? Bado mnashika?
Wengine wako hai. Wengine washakufa.
Mna monitor maisha yake mpaka leo.
Mpaka saa hii tulisema hakuna mahali ataenda, atahangaika mpaka siku yake.
Mpaka siku yake.
Mpaka wakati wake wa mwisho.
Atahangaika. Kwa nini mlimfunga? Kwa nini mkamfunga?
Ndio tuliona nyota yake ni kubwa. Tukaona huyu. Nyota yake ni kubwa.
Mkakamata.
Tukakamata. Tukasema hakuna mahali ataenda.
Hakuna kitu kinaendelea kwa maisha yake.
Hakuna, hata ndoa ni shida.
Biashara.
Biashara hakuna.
Anafanya biashara gani?
Maisha yake ni kung'ang'ana.
Anafanya biashara gani?
Dressing.
Ya dressing.
Anashukanga.
Akipata pesa?
Akipata pesa asimsaidii.
Oh, wateja anapata.
Anapata customer. Lakini pesa asimsaidii.
Zinaenda wapi?
Asiajui hata yeye mwenyewe.
Zinaenda wapi?
Tunasichukua kwa mikono yake.
Zinapotea ama tunachukua kiroho?
Tunachukua hivyo tu.
Zinapotea.
Zinapotea.
Ndoa ameolewa ngapi?
Na ameoleka karibu tatu.
Karibu tatu ama tatu?
Tatu.
Ameoleka ndoa tatu. Na sai?
Na sai. Hata ila ako nayo. Sidhani.
Haudhani?
Sidhani kama ataenda nayo mahali.
Na hii urembo yote? Kwa nini wanamwacha akiwa hivi?
Tulichafua sura yake. Tuonekani kama ni mwanamke.
Fungua. Nimekuja na mamlaka. Nimekuja na mamlaka. Fire. Nimekuja na mamlaka. Fungua ndoa yake. Fungua ndoa. Fungua kazi. Fire, fungua kipawa. Fungua kipawa. Fungua huduma. Fungua huduma yake. Fire in the name of Jesus. Come out. Hey, come out. Fire. Out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. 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 Fire in the body. Fire in the spirit. Fire. Fungua sura.
Sorry.
Fungua sura. Utafungua. Utafungua. Eh? Fungua haraka. Fungua, chomeka.
Nitafungua.
Chomeka. Hiyo uso ni moto. Hiyo uso. Inakaanga wapi?
Tulikamata tukaiweka kwa huko.
Mkaweka wapi? Wapi?
Tuliweka. Tulienda tukaichimbia. Anda tukachimba vizuri.
Mkachimba. Kaunti gani hiyo?
Shimo. Shimo.
Wapi huko?
Sisi
Maeneo gani?
tulichimbia huko Kitui huko.
Huko ndani kwa mlima ama wapi?
Huko kwetu.
Mkachimba chini. Alafu mnini mliweka chini?
Tukachimba chini.
Mkachimbia nini chini? Nini mliwechimbia huko chini?
Huko chini. Si tulichimbia huko chini tukafungia na tukafungia, tulifungia kwa karatasi.
Mkaweka nini huko? Nini mlifungia hapo?
Sa tulikamata, tulichukua nyota yake na tukachukua nini? Tukachukua nguo tukasifunga, tukachimbia hapo ndani.
Achilia. Uende. Unaenda wapi? Unaenda? Utaenda? Utaenda? Utamwacha? Utamwacha? Utaenda?
Ai.
Utaenda?
Nini nimwache kwa nini?
Mwache, nasema mwache.
Ai.
Utamwacha ama mwache?
Peja mrembo.
Fire, mwache.
Peja mrembo, siwezi mwacha, namhangaisha kabisa.
Mwache. Mwache haraka.
Ai.
Oh.
Nimhangaisha.
Unaambia nani? Hapa ni kwa kama. Utamwacha? Piga nduru ya kwenda.
Nitamwacha.
Utamwachilia? Piga nduru ya kwenda. Piga nduru ya kwenda. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Haya, piga nduru. Ukienda. Kimbia nione. Kimbia. 1, 2, 3.
Nzuri.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Mercy Mwende.
Mercy Mwende. Mercy Mwende, wewe ni mwimbaji. Ulianza ukiwa mdogo. Ulikuwa unaimba praise and worship.
Nilikuwa naimba kama ni kwenda crusade. Na ile crusade zinakuanga huko nyumbani, lakini zinakuanga hizi kubwa kubwa, nilikuwa naitwa. So nisipoimba watu walikuwa nasema hiyo crusade itakuwa vizuri. Sa wakati ninaingia watu jina yangu walikuwa wananiita Rose Muhando, mimi nilikuwa wananiita hivyo. So mimi nikaendelea, mimi sijui kuliendaje, ikakuwa kutoka hapo nikaanza kupata na shida.
Achia kuimba wapi?
Okay, vile sasa ni
Malizia kipawa ni kama inapotea.
sasa vile nilitoka class 8, sasa si nikaanza kuingiana tu na hiyo crusades. Sasa vile niliendelea hivyo nikaona sina ile uwezo nilikuwa nayo wa kuimba.
Unasikia kutoimba ama unasikia nini?
Sasa hata nasikia staki, nikatoka church.
Hata kanisa ukaacha church
Nikawa staki church. Hata mamangu akiniambia, na mbona ulikuwa unaenda kuimba, kwa nini uliacha? Nikamwambia hata sitaki church na sipendi church.
na hukujua nini nafanya usiende church, na uliipenda.
Sikujua na nilikuwa napenda, lakini hiyo kitu ikakuja ikiisha ikiisha kabisa.
Kwa hivyo wale wachungaji walikuwa ni wahubiri wa uongo, sababu wamesema walikukamata, manabii wa uongo walikukamata na wakafunga kipawa yako, wakafunga ndoa.
Mimi sikujua.
Ndoa umeolewa ngapi?
Tatu.
Tatu. Ukitoka sasa uko ya nne na hujawahi kujua ni nini kinakukula. Umeombewa, umetafuta msaada wa maombi.
Watu wengi sana.